Kama utakuwa ni mgeni katika YouTube channel yetu, ningeomba uweze kubonyeza button ya kuweza kusubscribe au uweze kusubscribe katika channel yetu ili uweze kuungana na wanafamilia wenzetu ambao pia wananufaika na masomo haya ambayo huwa tunayaweka kila wiki katika YouTube channel yetu. Lakini pia kama unaona marafiki, ningeomba uweze kushare nao. Sharing is caring. Naomba uweze kushare na watu katika mitandao ya kijamii, share na wenyewe waweze kuungana na sisi katika mafunzo haya ambayo tunatoa kila siku, ili na wao pia waweze kubadilisha maisha yao kutokana na mafunzo ambayo kila siku tunaweka katika YouTube channel yetu. Na katika siku leo nataka tuende kuangalia moja kati ya nyundo ambayo nimeiandika katika kitabu cha Nyundo 170 za Hekima. Na tunaenda kubase kwenye nyundo ya 27. Na nyundo hii imebase katika kudharauliwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sijui katika maisha yako kama umeshakudharauliwa. Nakumbuka mimi nilivyokuwa naanza kazi za kuwa motivation speaker, kazi za kuweza kuwa mwandishi wa vitabu, nilishadharauliwa na watu wengi sana. Lakini mwisho wa siku watu wale wale ambao wamenidharau, lakini leo siku wakati huu au leo hii na wenyewe wana respect kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo sijui nawe kama umeshakudharauliwa katika shughuli ambazo unazifanya. Lakini nachojua ni nini? Katika maisha yetu unaweza kuwa umeanza biashara. Mtu ameona umeanza biashara ya ubuyu, umeanza biashara ya karanga, umeanza biashara labda ya bites. Mtu anakuambia wewe hautafanikiwa wewe. Wewe hii biashara hata iendani na wewe, hautafanikiwa chochote. Mwingine ameanza biashara ya ujasiriamali, anaambia wewe una act tu maisha hapa, huwezi ukafanikiwa. Mwingine ameanza harakati za kuweza kuwa na kujitambua, ameanza kushika vitabu kuvisoma. Marafiki zake bwana mtambua anaanza kumwambia, wewe huyu sisi tunamjua, si nimesoma naye huyu. Huyu afanikiwi lolote, huyu wala hawezi kujitambua chochote. Anajidai anasoma vitabu huyu. Huyu afanikiwi chochote. Inawezekana upo katika mahusiano, unadharauliwa kwa mtu uliyekuwa naye, lakini at the end of the day kwamba yule mtu uliyekuwa naye ndio unayemuona na wewe ndio uliyemchagua, sio watu wengine waliokuchagulia. Lakini mwisho wa siku kitu ambacho tunataka kujifunza kutokana na nyundo ya 27 katika kitabu cha Nyundo 170 za Hekima ni kwamba muda mwingine unaweza kudharauliwa kusudi uweze kuondolewa katika usingizi wa kujiona kwamba huwezi kufanya kitu ambacho unakifanya. Kuna mtu mwingine katika maisha yake, unaona fikra alizokuwa nazo ni fikra za kwamba labda mimi siwezi nikafanikiwa katika maisha yangu. Kuna mtu mwingine anafikiri kwamba labda mimi siwezi nikafanikiwa katika biashara ambayo nimeanzisha. Kuna mwingine pia anafikiri kwamba mimi siwezi nikafanikiwa au nikafika mbali kwenye mahusiano niliyokuwa nayo. Kuna mwingine anafika hatua ya kusema kwamba mimi siwezi nikajitambua kutokana na jinsi nilivyo sasa hivi. Lakini hizo ni nyakati ambazo zinajitokeza na kila mmoja anaweza kudharau kwa namna yake. Lakini kwa asilimia kubwa kitu ambacho nimeweza kugundua ni kwamba, na hata kitabu cha Nyundo 170 za Hekima zinavyotuambia ni kwamba muda mwingine unadharauliwa ili uweze kuondoka katika usingizi wa kusema sitafanikiwa, sina hela, unaona, siwezi nikaolewa, siwezi nikafika mbali katika ndoto nilizokuwa nazo, unaona. Na muda mwingine unaweza kadharauliwa kusudi uweze kuonekana zaidi ya yule mtu jinsi anavyokuona. Unajua kuna watu ambao wanaweza kukudharau kwa jinsi wanavyokuona, lakini kumbe zile dharau zao zinakufanya kwamba unabarikiwa kuweza kuonekana zaidi hata wao jinsi wanavyokuona. Hizo ndo dharau muda mwingi zinavyofanya. Unaweza kumdharau mtu fulani ukadhani kwamba ni unamkatisha tamaa, kumbe unamdharau kuweza kumpa baraka za kuweza kuheshimiwa na watu wengine zaidi ya jinsi unavyomdharau katika maisha yake. Umeona? Kwa kuna watu wengine mtu anaweza akaja. Kuna mtu anaweza akaja akaona kabisa kwamba kitu unachokifanya ni kitu ambacho ni unajitoa kwa moyo wako wote. Ni kitu ambacho una vision fulani kwa mbeleni katika maisha yako, lakini anakudharau. Nikwambie kitu moja ndugu yangu, kama kuna biashara ambayo unaifanya na leo hii unadharauliwa na watu, haijalishi ni biashara ya ubuyu, haijalishi ni biashara ya karanga, haijalishi ni biashara ya kitu fulani, pambana kwa hali na mali mpaka ushaomba biashara ile inaweza kutimia kutokana na maono uliokuwa nayo. Pambana mpaka siku moja mtu akute kwamba unauza ubuyu nchi za nje. Pambana mpaka siku moja mtu akukute kwamba unaitwa na watu nchi za nje kwenda kufundisha jinsi ya kutengeneza ubuyu, kutengeneza keki, kutengeneza bites na vitu vingine. Pambana mpaka siku moja mtu aweze kukuta kwamba una kampuni yake na ikiwezekana umwajiri katika kampuni yako. Pambana mpaka siku moja mtu yule aliyekuwa anakudharau aje akwambie kwamba nakuheshimu kwa kitu ambacho nakifanya. Lakini sio kwamba mtu anakudharau alafu unakata tamaa kwa kuona kwamba anavyokudharau hustahili kufanya kile unachokifanya. Nikwambie kitu kimoja kwamba sio kile unachokianzisha na maono uliokuwa nayo juu ya kitu ambacho umekianzisha, basi kila mmoja atakuwa na maono kama uliokuwa nayo wewe. Siku zote watu huwa wanadharau vitu vya wengine kwa sababu hawana maono kama yule aliyeanzisha alivyokuwa na yale maono yake.
Yaani mimi naweza kadharau kitu chako, lakini sio kwamba nadharau kwa sababu nakijua vizuri. Nakidharau kwa sababu sina maono kama uliokuwa nayo wewe juu ya kitu ambacho unakifanya. Umeona? Na kuna wengine wanakudharau kwa sababu wana maono yao juu ya kitu ambacho unakifanya. Umeona? Kuna mtu mwingine anaweza akasema huyu afanikiwe katika biashara yake. Mtu mwingine anaweza akatumia maisha yako ya kipindi cha nyuma kuweza kufanyia tathmini ya mafanikio yako ya mbeleni kwa kitu ambacho unakifanya leo hii. Haswa marafiki na familia. Ah, huyu ni mvivu bwana, huyu nyumbani sisi tunamjua. Ah, huyu nimesoma naye shuleni alikuwa ni mvivu, huyu alikuwa anaanzisha biashara na kula hela, huyu hawezi kufanya katika biashara. Sasa wao jinsi wanavyokujaji sio sababu ya wewe kuacha unachokifanya. Maisha ya nyuma sio maisha yako ya leo, lakini maisha yako ya leo yanaweza yakakufanya utengeneze kesho yako vizuri zaidi ya jana. Umeona? Kwa hiyo kama wenyewe wanakuona katika mtindo wa zamani, wewe usijione pia katika mtindo wa zamani. Wewe anza kujiona kwa jinsi unavyojiona kwa mbeleni. Fanyia kazi malengo uliokuwa nayo. Fanyia kazi maono uliokuwa nayo kuweza kutimiza maono uliokuwa nayo kwa baadaye. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, inawezekana labda haujui. Na hata katika kitabu cha Nyundo 170 za Hekima nimeweza kuandika juu hili swala. Nimeweka kitu kimoja kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza kuchukia bila kwanza kupenda unachokifanya na anajua kabisa hawezi kupata kile unachokifanya. Sijui kama utakuwa unanielewa hapo. Hakuna mtu ambaye anaweza akajenga chuki na wewe kabla ya kupenda unachokifanya, alafu akaona kwamba yeye hawezi kufanya unachokifanya. Hiyo ndio chuki jinsi inavyokuwa. Na muda mwingine mtu anaweza kudharau kitu unachokifanya kwa sababu ya yeye alishindwa kitu ambacho unakifanya. Yaani kuna watu wanadharau kitu ambacho unakifanya kwa sababu wanaona kwamba ile shughuli ambayo unaifanya hata wao walishafeli, kwa hawezi kufanikiwa. Kuna watu wanadharau kitu ambacho unakifanya kwa sababu wameshazoea kwa maneno ya watu mtaani kwamba shughuli ambayo unaifanya haina maana yoyote. Hawana maana, hawana maono ya kitu ambacho unakifanya. Lakini wewe hautakiwi kutokuamini kitu ambacho unakifanya kwa sababu wengine haamini. Hata kama watu 10,000 hawaamini kile unachokifanya, haupaswi wewe kutokukiamini kile ambacho unakifanya kwa sababu mbaki wewe ambao unakiamini kile ulichokianza. Na itakuwa ni dhambi kubwa sana kama watu 100 hawaamini unachokifanya na wewe ukaamua kukata tamaa na usiamini kile ambacho ulianza kukifanya. Kama watu 100 hawaamini unachokifanya, kumbuka kuna wewe ambaye umebaki unaamini kile ambacho umeanza kukifanya. Kwa hiyo fanyia kazi kuhakikisha kwamba unatimiza yale malengo uliyokuwa nayo. Usikae kuweza kuridhisha watu wengine kwa mitazamo waliokuwa nao juu ya kitu ambacho unakifanya. Wala usikae kuweza kuridhisha watu ambao wamekata tamaa katika maisha yako. Kuna watu wengine wanakata tamaa kusudi waweze kuonekana kwamba ni watii kwa watu ambao wameweza kuwadharau katika vitu ambavyo wanavifanya. Hauwezi ukajua kusudi lako limejificha katika kitu gani. Leo hii inawezekana wewe unatengeneza mandazi, lakini kumbe kusudi lako unaweza ukaja kuligundua katika upikaji wako wa mandazi. Leo hii unatengeneza ubuyu, hauwezi ukajua kwamba katika kutengeneza kwako ubuyu kunaweza kukupeleka wewe kuweza kujua kusudi lako. Leo hii inawezekana unatengeneza sabuni, hauwezi ukajua kumbe sabuni hizi ambazo unazitengeneza na watu wengine wanakudharau zinaweza zikakusababisha mwisho wa siku ukagundua kusudi ulilokuwa nalo na ukaishi katika maisha ya furaha kutokana na kusudi uliweza kuligundua. Kwa usidharau chochote, na sio kila kitu ambacho mtu atakidharau katika maisha yako hakifai katika maisha yako. Kwa hiyo leo hii wewe ambaye inawezekana unapitia vipindi vigumu sana katika maisha yako vya kudharauliwa, ningependa nikupe moyo. Achana na mawazo ya kuweza kuwazia wale ambao wanakudharau katika maisha yako, na haitakuwa na maana yoyote kama muda wako unaotumia kuweza kuwaza wale watu ambao wanakukatisha tamaa au wanakudharau katika jambo ambalo unalifanya. Ni vizuri kuanzia leo tumia muda wako na watu ambao wanathamini kile unachokifanya, watu ambao wanakupa moyo katika jambo ambalo unalifanya. Kwa sababu Napoleon Hill alishawahi kusema kwamba whatever the mind can conceive and believe, the mind can achieve. Kwa hiyo chochote kile ambacho unaambiwa na mtu ukikipokea kama kilivyo na ukaanza kuwazia, usishangae unaacha biashara ambayo unaifanya. Leo hii kama mtu anakukatisha tamaa, ukapokea maneno ukakatishwa tamaa, ukakubali katika akili yako na ukaanza kuyafikiria kwa muda mrefu, usishangae ukakata tamaa katika jambo ambalo unalifanya. Lakini kama utakuwa unapokea vitu ambavyo ni chanya katika maisha yako, kama kudharauliwa utachukua kama ni motivation katika maisha yako, na sitashangaa siku moja nikikuona unapiga hatua kubwa sana katika maisha yako. Mimi naomba nikutakia wakati mwema Na Mungu akubariki. Chao.